Polisi katika kaunti ya Turkana wamefanikiwa kuwatia mbaroni wezi wanne waliomuibia mwanabiashara mmoja shilingi 300,000 dakika chache tu baada ya kutoka katika benki moja mjini Lodwar. Wezi hao walivunja lango la gari la mfanyabiashara huyo likiwa limeegeshwa katika mkahawa mmoja. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, Samuel Boit, amesema kuwa washukiwa hao kutoka kaunti ya Nairobi huenda wana uhusiano wa karibu na mtu fulani katika kaunti ya Turkana aliyekuwa amewaelekeza kutekeleza wizi huo, na ameongeza kuwa maafisa wa DCI wameanzisha uchunguzi zaidi. Wezi hao walikamatwa wakiwa na pesa taslimu shilingi 300,000, simu za rununu 8 na vifaa vingine.
So nika suspect haraka sana hii gari yenye iko nyuma yangu yenye reverse ndio imenipora. Nikaifuata nikipiga simu kwa ofisi ya polisi, kwa sababu kuna mapolisi wengi tunajuana nao. Nikawapigia simu nikasema mimi nimeporwa na gari yenye imenipora pesa ninaifuata, mkimbie mniokoe, ama mpige simu pale mbele kwa roadblock wafunge hiyo gari isipite.
These suspects are claiming to have come from Nairobi yesterday, which we are doubting they must have some connection within this town. We have DCI personnel led by the DCIO will take over the matter to investigate and interrogate them thoroughly so that we get to the bottom line of this syndicate.